Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi George Katabazi, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Dodoma. Leo tumewakutanisha wastaafu wa polisi. Hao walikuwa ni maofisa wakaguzi na askari wa vyombo mbalimbali kutoka jeshi la polisi ambao wamestaafu. Kwa hiyo nimeona ni vema niwakutanishe, tukutana nao ili kuweza kujadili masuala mbalimbali, lakini lengo kubwa kwanza ni kuwa na ushirikiano, amini kuwashukuru kwa ushirikiano ambao wameuonesha, wameutoa kwa jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Kwa hiyo ilikuwa ni shukrani kuwashukuru, lakini sambamba na hilo kuwaomba au kuwataka kuwaomba kwamba wawe na ushirikiano huo uwe endelevu, ili mkoa wetu wa Dodoma uendelee kuwa salama, kuhakikisha kwamba raia, usalama wa raia na mali zao unaendelea kuimarishwa. Mbali na hayo, nimeona kwamba tukikutana na hawa wastaafu ni kitu cha thamani sana, kwamba tunawatambua, tunawathamini kwa kuwa wamefanya kazi kubwa katika jeshi la polisi, wamejitoa kuhakikisha kwamba ulinzi wa raia na mali zao unakuwa salama, na ndio jukumu la jeshi la polisi. Kwa hiyo tukiwathamini, tukiwatambua, inawapa moyo mkubwa zaidi, kwa kuwa hata sisi mimi mwenyewe ni mstaafu mtarajiwa. Kila mtu mtumishi wa serikali au afisa wote wa jeshi la polisi au askari yote, yeye ni mstaafu mtarajiwa. Kwa hiyo lazima tujijenge sisi wenyewe, tujiondoe zile fikra kwamba hao wastaafu ni watu wakishastaafu basi kila kitu hawatambuliki, lakini sisi tunawatambua. Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma tunawatambua, ni watu wenye thamani. Kwa hiyo na wao wamejisikia vizuri kuona kwamba tunawatambua. Ndio maana hata baada ya hapo tutapata chakula cha pamoja, tutakula pamoja, tutakunywa kwa pamoja, kuonesha kwamba ile thamani, na hii itajenga mshikamano na undugu baina yetu, wao pamoja na sisi. Lakini hii itakuwa ni mwendelezo wa polisi jamii na ulinzi shirikishi, sababu tumewaomba kwamba mbali ya mambo mengine, tumesikiza changamoto zao nyingi na kuangalia namna gani ya kuweza kuzitatua, lakini kikubwa tumewaomba na wao wako tayari kushirikiana na sisi katika utoaji wa elimu ya ulinzi shirikishi, polisi jamii na ulinzi shirikishi, kwa maana kwenye kata tuna wakaguzi wa kata. Kwa hiyo na wao kwa sababu wanauelewa wa masuala mazima ya ulinzi shirikishi, kwa hiyo tutawatumia kuweza kutoa elimu. Kwa hiyo tumechota ujuzi, tumechota uzoefu, tumevuna uzoefu na ujuzi kutoka kwa hao wastaafu, sababu wana uzoefu na uzoefu, wamefanya kazi muda mrefu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tumekipata kutoka kwao. Kwa hiyo tukitumia ujuzi na uzoefu tutaimarisha utendaji, tutazidi kuimarisha utendaji wa jeshi la polisi, kwa sababu wao wako kule mtaani, wanajua kinachoendelea, wanaishi na jamii. Kwa hiyo tukasema ni vema tuchukue fursa hii kuweza kuwatumia, tusiwache hivi hivi. Lakini bila kusahau tumewataka wastaafu, tumewapa elimu ya ujasiriamali, sababu tuna chama chetu cha ushirika, kwa hiyo tuna wataalamu wetu wa ushirika, tumewafundisha namna bora ya kuweza kuishi katika mazingira ya kustaafu, kwamba wanapostaafu namna gani waweze kuishi. Kwa hiyo hiyo ni imesaidia sana kuwajenga, kuwaimarisha ili waweze kuongeza maisha zaidi kwa muda wa kuishi, kwamba kustaafu sio kufa, kustaafu bado ni kuendelea na maisha. Kwa hiyo tumewapa hiyo elimu ya kustaafu kwamba nini wanatakiwa waishi pindi wanapostaafu. Wasikate tamaa, wajisikie bado wako huru, wao bado wana maisha mazuri. Kwa hiyo kwa hiyo tunaongezea maisha yao.
Unatoa wito gani labda kwa baadhi ya wastaafu ambao wamekuwa wakistaafu na wanakuwa chachu sasa ya kuongezeka uhalifu, lakini pia kusambaza labda taarifa mbovu juu ya jeshi la polisi au nchi kwa ujumla?
Wito wangu ni kwamba wakumbuke walipotoka, kwamba wanapokuwa ndani ya kazi mambo mengi wameyapata, mazuri mengi wameyapata. Kwa hiyo changamoto ambazo zinatokea katika kazi ni sehemu tu ya maisha, kwa sababu hakuna sehemu ambapo hakuna changamoto. Kwa hiyo lazima wajivunie kitu ambacho kimewakuza, kimewalea mpaka wamefikia kustaafu. Kwa hiyo lazima washukuru serikali, washukuru jeshi la polisi, lakini na viongozi ikiwemo mkuu wetu wa jeshi la polisi, sababu ndio kiongozi wetu mkubwa, afande wetu anayetuongoza. Kwa hiyo lazima wawe na moyo wa shukrani, washukuru ambacho wamekipata, sababu usiposhukuru kwa kidogo hata kikubwa huwezi kushukuru. Kwa hiyo tumewasihi wale wote ambao wamestaafu wawe na moyo wa shukrani na wazingatie kwamba nao walikuwa watumishi, hii kazi imewasaidia mpaka walipofikia. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa na moyo wa shukrani na kutokujihusisha na uhalifu, vitendo vyote vya uhalifu wasijihusishe.
Sasa watu wamesema kwamba hii ni mara ya kwanza inatokea kuitwa ili kuongea na watu ambao tayari wako kazini. Kipi ambacho wewe kilikusukuma hadi ukafanya hichi kikao cha kukutana na wastaafu?
Kilichonisukuma kwanza, kimenisukuma nikijua kwamba mimi mwenyewe ni mstaafu mtarajiwa. Kwa hiyo lazima nijenge mazingira ya kwamba nikisha staafu, unapowatendea zuri utegemee na wewe utapata zuri, hata usipopata. Lakini mara nyingi hawa wastaafu lazima kuhakikisha kwamba wanaishi maisha mazuri, wanaishi ni sehemu mojawapo ya walikuwa ni polisi. Kwa hiyo kimenivutia kwamba hawa ni wenzetu, japo kuwa wamestaafu, lakini wametoa mchango mkubwa katika jeshi letu. Lakini lazima nipate ujuzi kutoka kwao, tupate uzoefu kutoka kwao. Haya yote yataongeza tija katika utendaji wetu sisi kama jeshi la polisi. Kwa hiyo limenivutia sana.
Kwa majina mimi naitwa mstaafu wa Jeshi la Polisi Staff Sergeant Antonia Joseph Mzenga. Awali yote namshukuru sana Mungu kwa neema na baraka ambazo anatujalia sisi wastaafu wote kwa ujumla. Lakini kwa namna ya pekee namshukuru sana RPC wa Dodoma Afande Katabazi kwa maono ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia na kutuita leo hapa kwenye kikao kama wastaafu wote wa mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kufahamiana na kushirikishana mambo mbalimbali yakiwepo ya kijamii. Kwa maana sisi baada ya kustaafu ni wastaafu tu ndani ya jeshi la polisi, lakini bado pia ni askari. Pia tunashiriki sana katika shughuli za ulinzi, yani kama polisi, mambo ya polisi jamii. Changamoto tunazokutana nazo kama wastaafu wa polisi ni za kawaida tu, kutokana labda na kipato kidogo au maandalizi ambayo mmoja mmoja ameyafanya, lakini basi tunamshukuru Mungu tunaendelea kukabiliana nazo vizuri na tunaishi vizuri mpaka kufikia hatua hii ya leo.
Pengine kwa hiki ambacho mmekipata leo, unadhani kinaweza kikawaongezea nini?
Niseme tu binafsi labda na kwa wenzangu, kwa hichi ambacho tumekipata leo, kwanza tunamshukuru Mungu sana. Yaani imetuondoa katika hali fulani kama ya unyonge. Hatukutegemea kukumbukwa kama tulivyokumbukwa leo hii. Binafsi mimi ni mstaafu wa 2019. Baada ya kupata taarifa hizi kwamba wastaafu wote wa mkoa wa Dodoma tutahitajika leo hapa tarehe 28 ya mwezi wa pili 2025. Nilisema tu nikamwambia Mungu asante na nikashukuru sana kwa zawadi ya RPC Afande Katabazi. Leo tumepata mambo mengi, tumejifunza mambo mengi sana. Kwanza tumefahamiana, wengine wamestaafu miaka ya nyuma sana 20, 17, wengine miaka 9, 10 na kadhalika. Tumefahamiana na watu ambao tuliachana nao muda mrefu sana. Kwa hiyo binafsi mimi nimeshukuru kuwaona wenzangu wapo, wana afya njema, tumebadilishana mawazo katika maisha ya uraiani, nini tufanye, tuunde vikundi mbalimbali vya kusaidiana na kadhalika na kadhalika.
Mimi ninaitwa Ex Detective Sergeant.
Samahani, ungeanza kwa majina.
Ndo naendelea. Mimi naitwa Ex Detective Sergeant Samuel Laiza, mstaafu wa Jeshi la Polisi. Leo hii tumefika hapa Kuitikia wito wa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, Afande George Alois Katabazi, RPC wa mkoa. Kwa kweli, kabla ya yote tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uzima na uhai. Kwa kweli, kwa upande wa pili namshukuru sana Inspekta Jenerali wa Polisi IGP Camillus Wambura kwa kumteua kamanda wetu kumkatia kipande hiki cha utawala katika eneo hili la mkoa wa Dodoma. Afande huyu amekuwa ni mfano wa kuigwa. Nadhani inawezekana hata ni mfano wa kuigwa na makamanda wengine. Hajawahi kutokea katika muda wote niliokaa katika mkoa huu wa Dodoma, sijawahi kuona kamanda ambaye ameita wastaafu akawaambia maneno mazuri ya kujenga umoja na mshikamano kama alivyofanya Afande Alois Katabazi. Kwa hilo tunamshukuru na Mungu aendelee kumjalia hekima na busara ambazo Mungu amemtunuku. Katika kazi za polisi tunashukuru kwa kweli kuna changamoto. Ukishatoka uraiani, ukitoka uraiani mara nyingi unakutana na kitu kingine, kwa sababu ukishaenda uraiani una huku ulishazoea kukaa kambini, kule unaingia kwenye maisha mengine mapya. Kwa hiyo unachotakiwa ukopi sasa na wewe katika maisha ya uraiani, uwe raia mwema, ushirikiane na jamii. Na kwa sababu wengi wa raia wanajua kwamba ulikuwa ni askari, changamoto zao inabidi nao zipokee, uwasaidie zile ambazo unazishindwa, basi uamue kufikisha kwa viongozi wa jeshi la polisi ambao wanafahamu. Na bahati nzuri namba zao tunazo, basi inabidi upeleke taarifa kwamba kuna moja, hata kama imetokea ajali inabidi upige, ikitokea uhamizi inabidi upige kwa au, lakini kwa lile ambalo unaweza kulitatua wewe kama wewe, basi unalitatua.